Katika harakati za uchaguzi, kwa sababu vyama vya siasa vimekubaliana kwenda, sisi hatuwezi kuambia visiende, lakini uchaguzi ulikuwa na changamoto nyingi sana. Licha ya maelekezo mazuri yaliyotoka ya rais kwamba wale wanaosikiliza zile rufaa wasichukue vitu vidogo vidogo kuondoa ushindani wa kisiasa. Hatujaona mwitikio mkubwa sana kwa wale waamuzi wa chini kutekeleza maelekezo waliopewa, jambo ambalo linaathiri ushindani wa kidemokrasia. Kwa hiyo tunasema ni wakati mwingine ambao kwa kweli tuuchukulie kama fundisho kwa uchaguzi wetu ujao. Tunaposema tunahitaji marekebisho ya msingi ya kikatiba, maana yake ni haya. Yaani tunachotaka sio kumuondoa mtu, tunataka tuwe na taifa ambalo yoyote yule anaweza kaongoza, yule anayeongoza awe salama na yule anayeondoka awe salama. Asiwepo mtu wa kufikiri kwamba naviziwa au natakiwa nibaki hapa kwa gharama yoyote ile, kwa sababu kuondoka kwangu hapa kunaweza kusiwe salama. Kwa hiyo sisi kama TLS kuelekea uchaguzi ujao, nasema kwa kweli kulikuwa na changamoto kubwa katika swala la ukataji wa majina, jambo ambalo limeturudisha nyuma, kwa sababu utakuta sehemu sifa walizokuwa wakitumia kulikuwa na double standard. Huyu anaruhusiwa, kwa mfano mtu anakuambia mjasiriamali sio kazi, wakati 70% ya Watanzania ni wajasiriamali. Mtu anasema mkulima sio kazi, mwalimu mstaafu sio kazi. Kwa hiyo mtu unashindwa kumuelewa huyu mtu ana maana. Kwa hiyo wanashindwa kuzitafsiri zile kanuni na matakwa ya kisheria yanavyotolewa na matakwa ya kugombea yanayotolewa na sheria. Kwa hiyo tunaamini kwamba hili limetufundisha. Tuliposema tunahitaji tume isimamie, iwe na wafanyakazi wake na waajiriwa wake, ili ni funzo kwetu, kwa sababu hakuna ambaye hajakosea. Bunge limekosea, halikusikiliza ushauri. Mahakama imekosea, imetoa tafsiri ambazo kwa kweli hazipi uhai sheria kuhusu mgombea binafsi, kuhusu tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo hakuna innocent person. Mahakama imeshindwa kutimiza wajibu wake, bunge lilishindwa kutimiza wajibu wake, na sasa TAMISEMI nayo imeshindwa kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo kwa taifa lenye watu timamu lazima tukae chini sasa na kujiuliza tunakosea wapi, tutokeje hapa tulipo, ili aibu hii na mambo haya mabaya yasijitokeze kwenye uchaguzi ujao. Waasisi wa taifa letu walitufundisha kufanya mambo yetu kwa amani, kwa kuheshimiana na kwa mjadala. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukikaa kama watu timamu wenye kujua tuna wajibu kwa taifa letu kwa leo na kesho, tutakuja na suluhu ya changamoto hizi. Kwa hiyo hatuna kikubwa tunachokitarajia sana katika uchaguzi ujao zaidi ya wale waliopita bila kuwa na ushindani kwamba watatangazwa kuwa washindi, kwa sababu si hana mshindani. Asante sana, tuko pamoja.